Unajua juzi kati pia tumeona MWIJAKU amemzawadia mkewe gari, ambapo yeye kwa upande wake anasema ni gari ambayo ina thamani ya shilingi ngapi? Milioni ngapi? 80 na
Kataja hapa kama 80 milioni 80.
kama milioni 80, sio?
Kitu cha namna hiyo. Alisema hapo kwamba anaweza kanunua gari ya milioni 80 and stuff. Na swali pia amesema hapa, je, baada ya Baba Levo kumaliza huo ujenzi atakuwa pale pale au atakuwa ka upgrade? Tusubiri tuone.
Milioni 87.
87.
Ambapo watu wengi ukiangalia comments kwenye ile video wanadai kwamba ile ilikuwa ni kama njia ya kuomba msamaha kwa mkewe kulingana na tukio ambalo lilitokea kwa wanachuo ambao walikuwa wanahusisha jina la MWIJAKU, mtu ambaye ilikuwa inasemekana alikuwa anagombaniwa na vitu kama hivyo. So MWIJAKU, kwako wewe una comments gani kulingana na hiki ambacho wananchi wamezungumza?
Ala.
Funga mdomo, funga mdomo. Nakuuliza kuwa mkweli Mungu. Mimi ndo mara ya kwanza kumuonga gari mke wangu? Hapana, mimi ni utaratibu wangu kila mwaka. Utaratibu wangu nilijiwekea toka nimwambia mke wangu, tukipata riziki, wewe umeishi na mimi kwenye shida, kwa hiyo nikipata riziki nzuri, wewe ndo unapaswa kuenjoy. Mungu amenipa riziki baada ya wazazi wangu wawili na yeye baada ya wazazi wako wawili kuwapa kile wanachokitaka, ni wewe wakati wako kuridhika. Mimi niko naye chuo, tuko mimi niko mwaka wa tatu, kwa sababu yeye alimaliza, alikuwa na dream car. Aliniambia siku moja, yani haya magari mabenzi haya naona wanaendesha viongozi wakubwa wakubwa. Kwa alikuwa na ndoto analizungumzia, mimi nikamtendea kimasiara, nikamwambia nikubalie uone kama sijakupa. Akasema wewe maskini mbwa unatoka mkoani, nikubalie una hela ya kunipa? Nikamwambia sasa mimi maskini mbwa nimetoka mkoani, lakini mimi ndo namaliza chuo hapa. Kumaliza chuo mpaka uje upate kazi leo. Alinimwaga. Nikaambia mimi sio tu nyumba, sio tu gari, mimi hadi gorofa nitakujengea. Sikia maneno yangu, sio tu gari, hadi mimi ni hasla. Akaambia hasla hiyo kwio. Nikamwambia unadharau sana mtoto wa Kichaga wewe. Sio ninadharau, wewe umetoka mkoani mji hata Christmas mbili upo au upo nazo hapa da. Nikamwambia you just give me the chance. Mimi mke wangu alijaribu kunipa nafasi. Unajua kujaribu kumpa nafasi. Alivyonipa nafasi nikasema wewe nataka nikunyooshe. Ndio maana najipambana, napambana, nadhalilika, nafanya hivi mradi kukaa kuhakikisha nakaa mambo yangu yanakaa sawa. Yaani mimi unajua binadamu tuna ulimi unateleza. Nilikuwa na mke wangu pia kwa kila saa amezungumza. Oh, jamani wewe MWIJAKU, oh, mume nimeshukuru kumpata mume kama MWIJAKU. Kwa ile pale kuongea ongea hapo kanazungumza changanyikiwa. Ni mambo ya kawaida ndugu yangu.
The Switch.